Nina uhakika uchaguzi nchi nzima hata Tarime utafanyika kwa amani na utulivu bila kuwa na matatizo. Kuna baadhi ya vyama kwa kweli ukiangalia, wanataka kuwa na vurugu ili uchaguzi usifanyike. Wana ajenda ya kuwa na vurugu ili uchaguzi usifanyike, lakini tumejipanga vizuri na ndio maana wakijaribu kupanga makundi fulani fulani tunayakamata na tunaendelea kuyakamata. Bahati nzuri wengi wao ambao wanataka kufanya huu uhalifu tuna majina yao, tunajua tutawapata wapi, tutashughulikia kabla ya uchaguzi. Tarime ni sehemu ambayo tunapata taarifa ambazo sio nzuri kwamba kuna watu wameandaliwa kutokana na mambo ya koo, kwamba kuna watu wameandaliwa kutoka Kenya, kutoka nchi jirani kuja kufanya fujo wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo niliona nikutana na viongozi wa siasa tuzungumze ili tuambie mapungufu na haya tunayasikia, lakini na wao tuweze kusikia wanasema nini kuhusiana na utendaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kimsingi nimewaeleza swala la utulivu na amani, swala la msingi sana, na kwamba sisi tumejipanga vizuri na sitegemei kwamba kuna kundi chochote au mtu yoyote kiongozi wa siasa ambaye atafanya wanatarime wao na hofu wasiende kupiga kura, na nimewahakikishia kwamba uwezo huo hawana, kwa sababu ninaamini wananchi wengi wa Tarime wanapenda amani. Kwa hiyo nimeelekeza makamanda wa mikoa yote miwili kuhakikisha kwamba la kwanza wanasimamia usalama wa mikutano hiyo inafanyika, lakini pia wakati wa kupiga kura, lakini tutaleta askari wa kutosha, askari ambao watakuwa wanafanya kazi chini wakiwa wamevaa raia. Operation zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu tumeona ni mahali ambapo kuna shida, tutahakikisha kwamba tutaimarisha ulinzi zaidi. Lakini niwatoe hofu ndugu zangu wana Tarime kwamba swala la hofu kwamba kuna mtu yote ambaye anaweza kuwazuia kupiga kura, hiyo nafasi haipo. Lakini pia nimewaelekeza, nimeomba hao wanasiasa wasiwatumie vijana wetu vibaya. Wakati mwingine kijana unakuta ana njaa, basi anamtumia kwa njaa yake, anampa shilingi 5,000 alafu anafanya fujo. Lakini nimeomba pia vijana wa